Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kwa sababu inawezekana kuna kijana ambaye anatusikiliza lakini ndio hivyo kilimo akielewi, anaanzia wapi kuja, mtaji ana.
Yeah, ni swali nzuri sana. Nikuhakikishie tu Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa sasa hivi tuna program kwa ajili ya vijana na wamama, na tunatambua kwamba vijana wengi hawakopesheki kwa ile dhana kwamba hawana dhamana kwa ajili ya kudhamini ile mikopo. Lakini Benki ya Maendeleo ya Kilimo kupitia hii program tulioanzisha, kijana yoyote sasa hivi mwenye malengo na mjasiriamali anaweza kukopesheka na kupitia dhamana. Kuangalia swala la dhamana, benki imeandaa utaratibu fulani ambao tunaweza kuwasaidia vijana kuhakikisha kwamba tunamnunulia labda eneo na lile eneo linaweza likawa kama dhamana. Alihali tu na yeye awe ni mjasiriamali tayari alishaanza kufanya kile kitu au ana uzoefu na kile kitu. Pia ukiangalia swala la riba ya vijana, wanaweza kupata mpaka 7% kucheza hadi 9%, kitu ambacho ni kidogo sana kwa wale kijana. Kwa hiyo naendelea kuwashauri vijana waendelee kutafuta fursa, hasa wale pia wengine unakuta ni wajasiriamali lakini hawajui ni jinsi gani wanaweza kuendelea mbele kwa kukosa mitaji. Tumefanya na vijana baadhi, ukiangalia mkoa wa Tanga pia, na wako katika sekta ya ufugaji wa kuku na ng'ombe. Kwa hiyo tunawakaribisha ili waweze kutembelea benki na waweze kujifunza zaidi. Hatuishii tu kutoa mikopo, lakini tunaendelea mbele pia kushauri na kutoa elimu za fedha na jinsi gani mikopo inafanya kazi.
Na mwitikio kwa upande wa Arusha ikoje?
Kama nilivyosema kwa Arusha mwitikio ni mkubwa, lakini kwa upande wa vijana tuliweza kukaa kwenda Dodoma na tulikuwa na kikao na vijana wa BBT, na ukiweza kuangalia pia ni sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni sehemu ya huu mradi wa vijana, na huwezi ukaongelea BBT hujaongelea Benki ya Kilimo Tanzania. Sasa kwa upande wa Arusha ni kwa vile sasa hivi tumeshasogeza ofisi huku, tunataka tuangalie ni jinsi gani pia tutaweza kutoa elimu kwanza kwa wale vijana, kuona ni jinsi gani watafaidika na hizi fursa zilizopo katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa hiyo tunawahimiza vijana watafute hizi fursa. Sisi ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tuko Arusha NCC, PSSF building, mje mtembee muweze kujifunza zaidi. Lakini tunapokea pia maombi mengi kwa kuhusiana na vijana. Kazi tunafanya sio kukimbilia tu kuwatolea nje, ni kuwaelimisha na jinsi gani ya kuandaa ili waweze kukopesheka baadaye. Lakini pia tunawashauri wakija katika kujiunga katika vikundi ili waweze kuwa na lengo moja, itakuwa ni rahisi pia kwao kukopesheka kwa wakati.
BBT ilivyokuja ni kwamba watu wengi waliomba sana, alafu ikafikia sehemu ni kwamba wengine wakawa wanajiuliza tunafanyaje sasa. Inawezekana labda uwe na connection na masuala mengine kama hayo, hamjapanga labda kuandaa yani kama kitu kikundi fulani ambacho hata fursa ikijitokeza basi serikalini pale tujue kwamba vijana tunao sehemu fulani, yani tugundue ambao tupo nao yani.
Wizara ya Kilimo kama ilivyotokea fursa, nadhani zilitangazwa maeneo mbalimbali kupitia maredio, kupitia platform za wizara na website. Niwahakikishie tu kwamba nadhani hii ni wanasema ni batch ya kwanza iliyotoka. Kwa hiyo bado program ni endelevu na batch ya pili pia itatoka. Kwa wale waliokosa batch ya kwanza wategemee pia kutakuwa na batch ya pili. Kwa hiyo kuhusiana na vikundi vya kuja, sio kusema kwa vile haibagui, mimi na wahusia vijana tu wakae updated, wawe wanaangalia sources mbalimbali na fursa. Kwa hiyo wanaposikia wajaribu kuomba, watachukuliwa. Hamna connection kama unavyosema. Yeah.
Kwa hiyo hamna ile ya kwamba nikiwa karibu pale hivi nitapata fursa zaidi.
Hapana. Tumeweza kuona watu wamechukuliwa West Kilimanjaro wameletwa. Huwezi kuniambia mtu wa West Kilimanjaro yuko karibu na wizara. Kwa hiyo ni jinsi gani utakavyoitikia ile fursa na kulifanyia kazi kwa wakati.
Yeah.
Yes.
BT Busy Traffic.